Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo wadau mbalimbali wamevizungumza au wanavizungumza sasa hivi huko mitandaoni ni kuhusiana na hii issue ya Mbosso baada ya kujitoa pale WCB. Tunafahamu kwamba Mbosso ni mmoja kati ya wasanii wazuri sana wa record label ya WCB na kipindi yuko WCB actually, lakini sasa hivi tunafahamu kwamba it's official, Mbosso amejitoa katika record label hiyo na sasa hivi anajisimamia yeye mwenyewe, which sio kitu kibaya, kinaonyesha ukuaji. Lakini pia vile vile kitu bora zaidi kilichofurahisha watu wengi ni kwamba Mbosso baada ya kujitoa pale WCB hajalipishwa hata sumni kutokana tu na nidhamu na alivyoishi vizuri na viongozi wa record label hiyo. Lakini sasa hivi bwana, wadau wanasema kwamba huu ni muda muafaka sasa wa Mbosso kujisogeza kwa HARMONIZE, kwa sababu katika wasanii ambao wamejitoa katika record label hiyo ambao wako very successful ni HARMONIZE, mpaka leo hii ameweza kumaintain, lakini wengi waliojitoa wamepotea. Kwa mfano Rich Mavoko, lakini pia ukiachana na Rich Mavoko, Rayvanny naye pia momentum ambayo alikuwa nayo hapo awali na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Yani kama vile watu wanasema kwamba Rayvanny ameanza kudecline, yani ameanza kushuka baada ya kujitoa katika record label hiyo. Sasa Mbosso naye pia amejitoa na watu wanaona kama vile yuko kimya, kwa hiyo ameanza kumwambia kwamba huu ndo muda maarufu, muda mahususi wa yeye kuanza kusogea taratibu kwa HARMONIZE ili aweze kupewa mipango kazi ya kumaintain kubaki kwenye game na kufanya vizuri, hususan baada ya kujitoa katika record label ya WCB. Kwa hiyo hapa wadau wanasema kwamba bwana Mbosso inabidi aweke kikao na HARMONIZE, yani kwa sasa hivi ni wakati mzuri wa Mbosso kukaa chini na kuongea vizuri na HARMONIZE ili aweze kumpa mbinu za kuhimili mipango na upepo wa mziki bila usimamizi wa Wasafi. Maana HARMONIZE ndio msanii pekee aliyetoka Wasafi na akaweza kumaintain upepo. Mambo hayo. So hayo ni maoni ya wadau. Kwa hiyo kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo. Wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie una kipi cha kuzungumza, weka maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.